Siku ya jana kupitia mtandao wa Instagram, msanii Harmonize alikuwa ametangaza balaa la Single Again Remix, ngoma ambayo anatazamia kwenda kuiachia siku ya Ijumaa akiwa amemshirikisha msanii kutokea Nigeria Ruger. Akawa ameandika hivi kupitia Insta story yake kwamba "Is the biggest East and West collaboration to ever happen 2023. Pay some attention TZA and Basata." Hii imeenda. Wazee wangu msitufanyie cha mwaka jana. Hakuna wimbo mkubwa tangu mwaka huu uanze kushinda Single Again. Let's take it on Billboard. Now remix on Friday featuring Ruger. So like Harmonize anataka tuaminishe kwamba toka mwaka 2023 kuanza hakuna wimbo mkubwa kuizidi nyimbo yake ya Single Again. So sisi kama Mcomment tukasema ngoja tupite na comment za waja tuwasikilize huko wana wenyewe wanapokeaje maoni au mtazamo wa msanii huyu hapo Harmonize kwamba hakuna kazi kubwa kuzidi hiyo hapo ya Single Again toka mwaka 2023 uanze. So nikianza na mwana anajiita Anoma Agro Market anakuambia hivi, Harmonize kawa kama chawa wa mziki wake, anaongea mwenyewe, anajijibu mwenyewe, pia data anajiongelea mwenyewe. Ubaya sasa ukicomment ukweli anakuja chawa wake mmoja hivi akamtagi mwana anaitwaga Zito, then akasema sijui anakutukania hadi marehemu bibi yako, so tumwache tu. Mwana mwingine wa kuitwa Gavenja_Dangote anakuambia unajua ukivuta bangi ukichanganya na stress za mapenzi ukamix na stress za nyimbo tatu kwa mpigo na hakuna hata moja imeingia trending namba moja, basi hivi ndio inavyokuaga. So kwamba mwana yamemkuta hayo, ndio maana anasema maneno kama hayo hapa. Ukishuka chini kidogo, mwana mwingine kuitwaga Baludelta anakuambia ikionja hata trending namba moja nafuta Instagram maisha yangu yote. Then akaweka emoji za kucheka kwamba nyimbo hii hapo au remix hiyo ambayo inatangazwa ikija ikigusa hata trending namba moja basi atafuta Instagram yake yote. So nikienda chini kidogo, mwana mwingine kuitwa Kilian Baya anakuambia anajisifia tu mwenyewe kila siku akishajivutia bangi, then akaweka mbele emoji za kucheka. Nikishuka chini kidogo, mwana mwingine anaitwaga Frederick Nathan anakuambia kashavuta huyo bwana, achaneni naye, si muda tena ataanza kumuongelea Kajala. So like ni maoni yao hao watu wa Instagram. So nikishuka chini kidogo, mwana mwingine anakuambia wa kutoka Daniel Scala 8 anakuambia atulie, dawa imuingie kwanza, akatoa nyimbo tatu zote zimebuma, kwa hiyo anafikiria Ruger ni Chris Brown atambeba kushusha mdundo wa Mondi na Kofi, then akaweka emoji za kucheka afu akasema hawajui wa Nigeria hawatoposti huyo mwenzake, cha msingi piga bangi, jibizana na washataa Paula ili atrend. So hayo ni maoni yao. Kuna mwana mwingine hapa chini anakuambia bangi sio chai bwana, kwendra. Nikishuka chini mwana mwingine anakuambia kelele nyingi da. Nikishuka mwana mwingine anakuja anatolea ufafanuzi anakuambia yatapita ya Diamond Platnumz, hiyo Single Again ni mara mbili yake, kwamba hiyo nyimbo ya Single Again ambayo anasema ndo kazi kubwa toka mwaka 2023 kuanza ni kama mara mbili ya nyimbo ya Diamond Platnumz ya inayoitwa Yatapita. Nikishuka chini mwana mwingine anakuambia bangi mbaya sana, sasa akaweka emoji za kushangaa akasema Harmonize TZ ni, akatukana tusi kubwa sana hapo, then akamwambia acha bangi. Nikishuka chini kidogo mwana mwingine anakuambia mkubwa ni Kajala Farida bwana tu ndo kiboko yako, sio wengine hatukuwezi. Nikishuka chini mwana mwingine akuitwa Ganeira Forida anakuambia huyu Mr Kikohozi bangi zishamchanganya. Yaani yeye analalamika Insta, haendi Basata wala mahakamani na nyimbo zake zimeishia huko huko YouTube. Then akaweka emoji za kucheka. Nikishuka chini kidogo mwana mwingine anajiitwa wa kuitwa Mengi Magali anakuambia naona dogo bado anavuta cha Arusha, hata anavyoviongea yeye mwenyewe havielewi. So like comment zao zimekaa kama hivi. Nikishuka chini kidogo mwana mwingine anakuambia hilo halina ubishi kabisa, fanya research kwa kila mtandao wa music wote hapa duniani. So mwana inaonekana anakubaliana na anachokisema Harmonize kwamba wimbo wa Single Again ndio wimbo ambao una mapokezi makubwa au ndio wimbo ambao umekuwa mkubwa kwa mwaka 2023. Kiendelea chini kidogo, wana mwingine anasema hiyo ngoma itakuwa ni fire, then wengine wakasema tunaendelea kuiwait huku wakimpongeza Harmonize. So hayo ni maoni yao. Wewe kama Mtazamaji au sehemu ya familia ya Mcomment, maoni yako ni yapi kupitia hilo wazo la Harmonize kwamba kwa mwaka 2023 hakuna ngoma kubwa kuzidi hiyo ngoma yake ya Single Again, na wewe una mtazamo gani kupitia hiyo collab ambayo anaenda kuifanya yeye akiwa na msanii kutoka Nigeria kutoka Ruger, kwamba inaweza ikaenda kama ilivyoenda ya awali, na kama itaenda mapokezi yake wewe unadhani yatakuwaje? So usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa wengine.